Mume hana kazi, akitaka kutoka kutafuta kazi mamake hataki atoke, yuasema akitoka asirudi, na hata akija asije kumzika, hata akifa asije kumzika, na yuamlaani. Je, hivyo ni sawa?
Suala ni kwamba mume ataka kutoka kwenda kutafuta kazi, lakini mamake mzazi na huyu mume ana na mke. Mamake mzazi hataki kijana chake afanye kazi, amwambia wewe ukitoka usirudi tena nyumbani, na hata mimi nikifa usinizike. Nini hukumu yake? Jamanini mamama, jueni mipaka yenu. Weweza umlani mtu ukapata wewe lana. Si kila lana mama atakao kumlani mwanawe ile lana itamfikia yule mtoto. Si kila lana. Hii ni haki ya mume. Mimi ni haki yangu kwenda kufanya kazi, mimi ni haki yangu kwenda kuwalisha familia yangu. Leo wewe wanikataza, sasa mimi familia yangu nitailisha vipi? Wanaambia usitoke, na ukitoka huna radhi. Mimi nitatoka, hutonipa hiyo si radhi yako, hiyo maradhi. Hiyo nikosesha utakao kunipa wewe maradhi, si radhi. Kwanza wewe unipe mimi radhi, si upewe wewe na Mungu. Kama wewe ulikuwa na radhi ya Mungu, ungeniridhia mimi nikafanya kazi ya halali. Ukimwona mama wingi wao wenyewe hawana radhi za Mungu, huitia utakosa radhi yangu, si wewe mpaka uipate ndio kisha unipe. Kwa hiyo mamama, kuweni makini, kuna si kila jambo takosa radhi zangu, usinizike. Kwani wewe nani mpaka nkuzike? Wewe ndo mamake mitume? Sikuziki, shauri yako. Umekuwa kama wewe ndo uliozaa mitume wote, takuya kuzika kinguvu, lakini wewe umenizaa mimi tu, nenda ukazikwa, shauri yako. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo mamama wapenda kuingilia, si katika mipaka yao. Kijana toka ukafanya kazi, kijana toka ukazengea riziki ya halali, wala usitishiwe, asikutishie nyao huyo mama kwamba hutopata radhi yangu, wala usinizike, usimzike, mwangalie. Kwani ukizikwa na mwanao ndo utaingia peponi, uliambiwa? Naam.
Hayo ni ya mume. Na katika upande wa wanawake auliza, mwanamke afaa kufanya kazi aina gani?
Mwanamke afaa kufanya kazi ambayo kwamba haitovunda murua wa kike, haitomvundia heshima ya kike, haitomweka mbali na dini yake, haitomweka mbali na heshima yake, haitomweka mbali na murua wake. Kwa ufupi, kila jambo ambalo kwamba kila kazi ambayo kwamba haitomsababishia ule mwanamke akose ule unuthataha. Wanawake wengi leo hawana uke, wanawake wengi leo hawana ule uke wao. Utakuta mwanamke yuaishi kama mwanamume, na nataka ieleweke mwanamke hakukatazwa kuweko sehemu kuna wanaume, alokatazwa ni kutangamana na wanaume. Kuna kuweko. Angalia sasa sisi darasani sote tuko msikitini, lakini wanawake wako sehemu yao na wanaume sehemu yao. Kadhalika wewe kazini, wewe nenda kazini kama mwanamke, keti kama mwanamke, fanya kazi kama mwanamke, toka na heshima yako, toka na adabu yako, toka na ihtiramu yako, nenda kafanye kazi, usijifanye wewe ndo kitenda kazi. Wanawake wengi leo henda kazini kwamba yeye ndo kitenda kazi. Nenda katangaze bidhaa, usende ukajitangaze wewe. Mwanamke aende kazini, amevaa t-shirt imembana na ya colored, ameitia na makeup, yeye amekwenda kuuza vitu, amekwenda kujiuza yeye. Kwa hiyo mwanamke, kazi yoyote ambayo kwamba haitovunda misingi ya kisharia kwako wewe, heshima yako, adabu yako, murua wako, hutokuwa una pambo, hutokuwa una mafatini yoyote. Kadhalika kama uwe mazungumzo yako na wanaume, kama kuna pale kazini kuna wanaume, ni kama alivyonena Mwenyezi Mungu, alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala takhdha'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Sio kuchekacheka saa zote, sio kuwapea wanaume saa zote mikono, sio kumuhagi mwanamume, sio sijui shemeji, hakuna kuitana shemeji, hakuna kuitiana hili na hili, sio nipe tano, usimpe tano hata moja usimpe. Naam.
Je, kupaka lipstick yaharibu saumu?
Je, kupaka lipstick yaharibu somo? Lipstick wanja hauharibu somo. Lipstick, lip shiner na wanja hauharibu somo.
Sheria ya eda, mtu akitoka eda iwafaa masharti ipi afanye?
Eda gani?
Naandika eda.
Huyu ameuliza kuna sharti gani za kutoka kwenye eda. Hakueleza ni eda gani, lakini maeda yote hakuna sharti ya kutoka. Kama hakuna sharti ya kuingia eda, kama nkufiwa ni kwa kufa mume, na kama nkutoka ni kwa kumaliza siku zile miezi 4 na siku 10. Hakuna sharti yake ukaoge, sijui ufanywe sijui kisomo. Ile kufanya wewe mwenyewe kumshukuru Mungu, lakini halina sharti yoyote. Sharti iliyobakia sasa, wewe zengea, kama ni mume amekuata, zengea mwingine akuoe, kama mume amekufa, zengea mwingine pia akustiri. Lakini hakuna, halina sharuti eda kwamba sharti, wala hakuna kuteremsha eda. Eda halipandishwi wala haliteremshwi, hupanda lenyewe na likateremka leo wenyewe.
Mwisho wa kula daku ni saa ngapi?
Mwisho wa kula daku ni saa ngapi? Mwisho wa kula daku yatofautiana sehemu na sehemu. Ni wewe ujue alfajiri kabla ya Ramadhani. Maanake kuna wengine ajabu, Ramadhani alfajiri yao nyingine. Alfajiri ni ile ile. Kabla ya kuadhiniwa mwadhini wa alfajiri, mwadhini wa pili, ikiwa kwenu kuna miadhini miwili, kabla ya kuadhiniwa ala lakali kwa uchache robo saa ngaa jizuilie, na kila zikizidi ni bora zaidi, ala lakali. Lakini kabla mathalan mwingi hapa huadhiniwa saa ngapi? 11 na robo ndio huadhiniwa, sinyiwe kama watu wa Mombasa. Sasa 11 ala lakali 11 umeweza kujizuilia, na ukirudi nyuma zaidi ni bora kwako wewe. Naam.
Je, yafaa kushika Qur'an hata kama ni ya tafsir ama kusoma Qur'an katika simu ukiwa katika hedhi?
Kusoma Qur'ani kwa mwanamke mwenye hedhi haifai. Na sijui ana hamu gani, sijui ana hamu gani. Haifai kusoma Qur'ani mwanamke akiwa hedhi, kwa sababu mwanamke hufaa kumtaja Mwenyezi Mungu akiwa kwenye hedhi, mwanamke hufaa kumswalia Mtume akiwa kwenye hedhi. Sasa ikiwa hufaa kumtaja Mwenyezi Mungu akiwa kwenye hedhi, hufaa kumswalia Mtume akiwa kwenye hedhi, na aje mwanachuoni mwingine aseme hufaa kusoma Qur'ani akiwa kwenye hedhi, sasa kwa nini kumkataza kuswali? Lipi sasa limebakia? Manake swala ima Qur'ani au ni tasbihi au ni tahlili, hakuna kitu cha tatu. Lakini amekatazwa kuswali kwa ajili asisome Qur'ani, amekatazwa kuswali kwa ajili asisome Qur'ani. Sasa wewe kusema mwana akiwa kwenye hedhi afaa kusoma Qur'ani, tena wengine wanapoteza shere, ati mwanamke kwenye hedhi uvaa gloves. Kwani hedhi uto kwenye mikono? Hukukuteza na shere. Umwambie mwanamke vaa gloves ukiwa kwenye hedhi, vaa gloves, na vaa hata zile za kutengezea spaki zile, si nene zaidi. Hedhi kwa mahala kwingine, hedhi ni amrun aqli. Hakukatazwa mwanamke kutokuwa na akiwa na hedhi kwa sababu ile damu, kwa sababu akili yake imeshughulika na ile damu. Mwanamke aweza kuwa amekatika mguu kutokuwa na damu, lakini ile damu isimshughulishe akili yake kama inavyomshughulisha damu ya hedhi. Sasa tujalie mwanamume akiwa na basili kutokwa na damu asishike asisome Qurani? Kwa sababu ile damu ya basili haimshughulishi, haina fungamano na akili kuliko damu ya hedhi. Damu ya hedhi fungamano lake na akili. Na wewe watakiwa ukiswali uwe akili yako imetulia. Watakiwa kusoma Qurani, fa idha qara'ta alqur'ana fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Ikiwa yasomwa isikilize. Je, ukiwa wasoma wewe ufai tu kusoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Soma kwa makini, warattilil qur'ana afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Mwenyezi Mungu asema, kwa nini hamuizingatie Qur'ani nyinyi mkisoma mjisomea kama mtu kama imba hii Qur'ani nataka kuzingatiwa, ina maana gani? Yazungumza nini? Yanitaka mimi mfanye nini? Yaniomba mimi jambo gani? Mwanamke akiwa na hedhi hafai, hafai, hafai kusoma Qur'ani.
Huyo auliza kama mzazi mmoja ataka mtoto wake aolewe na mtu hajamridhia, na yule kijana kakataa, laana itamfikia huyu mtoto? Ama huyu mtoto awe ataka kuolewa lakini mzazi hataki, sababu mzazi kukataa ni rangi ama muonekano yule kijana. Je, laana itamfikia huyu mtoto?
Mzazi kutaka aolewe mtoto na mume ambaye kwamba mzazi yeye amevutikiwa na yeye na mtoto hamtaki, na kinyume mtoto amtaka mzazi, mzazi hamtaki, ima kwa rangi au kabila au ukoo. Hapa mimi nataka kuzungumza masala mawili. Mtoto kabla hajatafuta nampenda simpendi, ajue kwenye ndoa kuna moja katika mawili, kufaulu kwenye ile ndoa na kufeli katika ile ndoa. Usiwe leo wewe mimi nimtakaye ni huyu tu, mimi kama si huyu sitaki mwingine. Kesho le haya wazazi wamekuozesha, ule umtakaye wewe amekwenda kubwaga, utarudi kwa nani? Hatuambii kwamba watoto msitake, lakini fikiria mara kumi kumi. Kadhalika na wewe mama, usiangalie huyu mimi nampenda, mimi huyu simpendi, utaishi naye wewe? Kama ule mume utakaye kumwozesha mwanao utaishi naye wewe, basi chagua utakaye wewe. Lakini maadamu ataishi na mwanao, mwatie mwanao achague yeye. Hasa ulimwengu wa sasa, hasa ulimwengu wa sasa. Kwa nini? Zamani mama zetu walikuwa hawajui wanaume, ajaye ndio hoyo hoyo, ule atakayekuletewa hamjui mwingine. Lakini wewe leo mtoto wako ana watu 50 kwenye simu, huwajaribu huyu akimjaribu huyu, humpima huyu, huyu humpima kwa hili, huyu akimpima kwa hili, huyu mpima kwenye senti, huyu mpima kwenye mazungumzo, huyu mpima kwenye mapenzi, huyu mpima kwenye kula, huyu mpima kwenye yani kila mmoja ana watu wapima kila siku upima watu tofauti tofauti, kisha wataka kumtagulia wewe wako wewe mama. Ikiwa mama maadamu waamini kwamba huyu mume atakwenda kuishi na binti yangu, mwatie binti yako ajichagulie. Wewe mlekeze tu namna ya kuchagua. Mtoto wangu kuwa makini, chaguo. Ukitaka kuchagua mume chagua kadhaa kadhaa kadhaa. Usiwe na haraka ukavutiwa na macho, umeona tu kwa macho yako ukavutikiwa. Kuna wanaume wengine ukiwaona maneno yao mazuri lakini matendo yao mabaya, mpe nasaha, lakini sio ni mvutano. Hutolewa ile nimtakaye mimi. Mama, utalala naye wewe au nitalala naye mimi? Niatie mimi nitakaye kulala naye. Lakini sasa suala, je, mtoto ni lazima kukubali aolewe na atakaye? La, mimi sitaki kuolewa. Hawezi kumlazimisha. Mimi siwezi kumlazimisha binti yangu lazima uolewe. Sitakiwi. Naweza kumwozesha kinguvu zikipatikana zile sababu za kumwozesha, lakini haitakiwi. Kutakuwa na mapenzi gani tukilazimishana hapo tena? Sasa ndoa ni kitu chatakiwa umakini na chatakiwa kukubali na kukhiari na chaguo la lisokuwa na tashwishi ndani yake, wa ila utakuja feli. Kwa hiyo laana haiwezi kuja hapo, ila ikiwa ni kwa sababu ambayo kwamba haiepukiki.
Huyo auliza, mimi ninafunga na bwanangu ni Muislamu pia yafunga, lakini kazi yake ni matusi na kunywa pombe. Swali la kwanza, hapo yawaje? Swali la pili, mtu huyu afaa kutoa chakula nyumbani? Swali la tatu, akiniongelesha ni nyamaze ni makosa?
Mume ambaye kwamba apenda kutukana, mume apenda kutukana, matusi na hunwa pombe. Mara nyingi utakuta mwanamke akishtakia masala kama haya, amemkuta huyu mume na mwanamke. Sasa ndo atakuja kuelezea mume mwenyewe hana maneno mazuri hana. Lakini ukimtafiti utakuta, ukimuuliza ana mambo ya wanawake, hilo ndo usiseme, ni hilo hakulisema yeye tu, kwa sababu ilikuwa yatakiwa jamanini, siku ya kwanza umemwona mumeo amekunywa pombe. Haiwezekani mumeo kila siku unwa pombe ati wewe alikuwa sijui bwana, ghafla bimvu yani yule mtu anwe pombe kisha atauke mea Zamzam, si lazima atakuwa akitauka harufu ya pombe. Sasa we mume, kama mume na mke, huwezi kumjua mke wako kwamba mume wako una pombe. Siku ya kwanza umemjua una pombe, mwambie bwana, mimi siwezi tena kuishi na wewe, basi mimi siwezi kuishi na mlevi. Siku ya kwanza amekutukana, mimi sikuolewa nitukanwe. Una haki. Kuna masala mke ana haki kuomba talaka wala hana madhambi. Yaani nini mtukane? Kwa nini mtukane mwanamke? Kwa kosa gani? Kwa tatizo gani mpaka umtukane mwanamke wa watu? Akikutukana usimjibu, mwambie bwana, khalas, mimi mpaka sasa basi ni hilo kosa moja tu. Sasa niambie, tamka. Siku nyingine ukinitukana ndio talaka yangu. Basi mfunge hapo. Usikae na mwanamume mwenye matukano, usikae na mwanamume na kupiga ndio kabisa.
Manake mtu atakuja kushtakia ustadhi, tena si mara kwanza wala si mara pili si mara tatu. Mfanye nini sasa? Stahimili mpaka ifike mara 100 ndio uje. Mwanamume akikupiga kibao siku ya kwanza, toka wala usirudi tena kwa mumeo. Mwanamume akikupiga kibao siku ya kwanza, toka wala usirudi kwa mumeo. Hafai huyo mume. Kama ana hamu ya kupiga, anataka apige sister zake na apige mamake huko, asipige we. Yahi, huyu ni binti ya watu, wewe umemuoa tu ili upate kustarehe naye, sio upate kumpiga makofi. Kama wewe hamu yako meenda kinyume, mtamtwanga makofi, usioe basi. Haifai kumpiga mwanamke bwana. Nini kwenda kupiga wanawake wa watu bwana? Huyo ataka mwenye kupiga piga watu na yeye aje familia ya ule mke waje wampige kweli kweli, ndo atashika adabu. Lakini mtu utasikia mtu amepigwa mara kwanza, mpigwa mara pili, kwambia tena la. Sasa mwanamume kama huyu akiwa na mdomo mchafu akizungumza, usimjibu lolote. Mimi usema na wewe usimjibu lolote, kwa sababu hufai kujibizana na mtu mwenye maneno mabaya. Kadhalika kumpikia, ikiwa sababu wewe ukimpikia ndio upata nguvu ya kwenda kulewa, usimpikie, mwambie akale huko kwa hoteli, huko anapo hiyo baa, huko kwenye baa aliza kula za baa. Sasa usimpikie tena. Wala una kwanza waelewe wanawake, kutompikia mume si madhambi bwana. Hutaki tu kumpikia kama hii Ramadhani, mwambie mume wako, mume wangu mimi bwana nitakuwa madarasani sitowahi kupika. Wewe ukitoka msikitini magharibi ingia kwa mama ntilia. Wa mapemana kushakwambia haina neno wala upate madhambi, lakini yapendeza kupikiana, ni kitu cha pendeza. Naam.
Ni bora mwanamke kuswali tarawih msikitini au nyumbani?
Je, bora mwanamke kuswali tarawehe nyumbani au msikitini? Nyumbani. Swala yoyote, maana si tarawehe tu, itakuja na tahajudi nyumbani. Si tahajudi tu, swala alfajiri nyumbani, si alfajiri adhuhuri. Swala yoyote mwanamke akiswali nyumbani hupata thawabu kuliko kuswali msikitini. Upende kutoka tu. Ukinena kwamba lakini msikitini si jamaa, wapenda kutoka. Wewe kuswali peke yako nyumbani ina thawabu zaidi kuliko kwenda kuswali msikitini jamaa. Wataka la zaidi, wataka thawabu wewe, wataka kutoka. Kama thawabu nyumbani, kama nkutoka msikitini. Kama wataka thawabu, kama mwanamke ataka thawabu kweli nyingi ni aswali nyumbani. Kama mwanamke mwenyewe atamani kutoka, enda kaswali msikitini.
Kama mwambia mume asiingie Facebook na yuingie, atafanyaje? Hukumu yake ni nini?
Mtu mkataza mumewe asiingie Facebook, jikataze wewe, usimwangalie yeye akiingia Facebook. Wewe na wewe utafiti hono mani meingia Facebook, muate wewe lako wewe, mnasihi, mwambie bwana, hapo hiyo Facebook uyue ni kama bahari, kuna papa, kuna na kina tasi. Sasa wewe angalau zengea samaki wa kulika, usizengee samaki wa kukula wewe. Lakini wewe utamuingilia, hakuna ruhusa kuingia Facebook, hakuna. Jamani, simu yangu ni uhuru wangu, simu ya mke wangu ni uhuru wake. Kiwa mimi naona kwamba mke wangu yuendelea kinyume na kwenye simu, ya nini kuishi na mtu mwate? Lakini mistaki ushike simu, mistaki ufanye nini, mistaki uingie Facebook. Sasa wewe hutaki mimi nifanye, basi taingia msikitini tu mimi. Wewe una wasiwasi na mimi? Yaani kuishi na mimi na wasiwasi? Manake mume akimkataza mke hizi mambo ya social media, au mke akamkataza mume, ni mambo, ni maana kwamba hawaaminiani. Haina haja kuishi na mtu ambaye hamuaminiani. Iko mke wangu, sikukatazi uingie Facebook, lakini tahadhari, kwenye Facebook kuna mambo hayamridhishi Mungu. Sikukatazi kuingia kwenye TikTok, lakini huko kwenye TikTok kuna mambo hayamridhishi. Chagua, niangalie ni mambo gani. Manake hizi zote zimeyaa, kuna mazuri, kuna na nini mabaya. Lakini mwambie mimi bwana siamini wewe ukiingia kwenye mahala fulani, kama huniamini niate, kwani wewe saa zote utaketi na mimi? Na hasa ukisha kumuonesha mwendani wako kwamba wewe hukuamini, atajiaminisha mbele yako, ukiondoka atafanya makubwa zaidi. Kwa hiyo hana haki mke wangu kuangalia simu yangu mimi huingia wapi wala huingia wapi, na mimi pia sina haki kuangalia simu yake.
Huyo uliza ufafanuzi wa kuendelea kula daku wakati wa adhana ya swala ishaadhiniwa, ama kuacha kuundama wakati wa adhana ya swala ishaadhiniwa.
So, ikiwa adhani ya pili imeadhiniwa na wewe wala ujue huna saumu, kanda.
Ikiwa wewe wafanya tendo la ndoa na mwadhini umeshaadhiniwa, ikiwa ulikuwa wajua kumeadhiniwa, basi wewe utakuwa umeharibu saumu kwa kukusudia, kwa jimai, ni lazima ulipe na miezi miwili baadaye. La, wewe ulikuwa wafanya tendo la jimai hujui, baada ya kufanya ndio ukajua kumbe kumeshaadhiniwa, saumu yako imeharibika ya siku ile na hufai kula na utalipa siku moja tu. Yule anayefanya na huku anajua kumeshaadhiniwa, huyu atalipa siku ile, hafai kula na siku ile atafaa kuilipa, kisha baada yake alipe tena miezi miwili mfululizo. Yule alo hakujua kama kumeadhiniwa, mara tu yeye waendelea na tendo la ndoa, sikia kad qamati swala, kad qamati swala, haya basi hapo ulipofika na wewe swala tosha hapo, usinene ngojea basi na mimi nimalize humu adhini. Tosheka na inalokuhitajika siku ile, msiendelee kula, na ile siku haikusihi saumu, mutaketi na njaa na itabidi muilipe baada ya Ramadhani immediately.
Watu gani na gani hutolewa zakatul fitri? Je, wendawazimu na hao wengine hutolewa zakatul fitri?
Sikufahamu hao wengine.
Watu wanaotolewa zakatul fitri ni aina gani?
Zaka za fitri humlazimu kwa kila Muislamu, muungwana awe mtumwa, awe mtu mzima, awe mtoto mdogo, awe na akili asiwe na akili, hutolewa zaka za fitri madamu awe ni Muislamu na awe na uwezo. Tajiri, maskini, wote hutolewa. Asokuwa nazo atasamehewa. Lakini sasa kama ule mwandazimu nani anamsimamia? Kama mtoto mdogo wamsimamia wewe nani? Wengine wasema la, mwandazimu hana taklifu, hakukalifishwa, na hii kauli ndio yenye nguvu kwamba mwandazimu hutomtolea zaka za fitri, lakini mtoto mdogo utamtolea ikiwa amezaliwa katika siku katika Ramadhani na akawahi katika siku katika Idi. Lakini mtoto aliyokuwa kwenye mimba, aliyokuwa tumboni au aliozaliwa baada ya Ramadhani kumalizika, hatolewi zaka za fitri. Na mke, haya masala, kuna wanawake wafanya kazi, je, zaka za fitri na wameolewa, je, zaka za fitri atakaye kutoa ni yeye au ni mume wake? La, mke hata kama bilionia, zaka atatolewa na mumewe, hata kama maskini koko. Mke hutolewa na mume, na hafai mume kumwambia si wewe ufanya kazi utajitolea mwenyewe. La, usimpangie wewe, Mungu ashapanga wewe mwenye kumtolea mume. Na mke, mume akimlazimisha mwambie sawa, lakini ajue hana jukumu, mwambie sawa, manake usiwe na haja ya vita. Saa ingine mume, mimi sikutolei bwana, wewe si wafanya kazi utatolea mwenyewe, sawa, lakini ajue jukumu ni lake, si lake. Mke akitoa sawa, hasipotoa utakwenda kuulizwa wewe mume. Zaka za fitri za mke ni juu ya mume, ila ikiwa wana vita tu, na vita vile vimesababishwa na mke, hapo masala mbali, na vita vile vimepatikana katika huu mwezi wa Ramadhani. Naam,
Huyo wa mwisho lake ni ombi, asema mama yangu ni mgonjwa, yuko kitandani, nilikuwa pia naomba tumwombee Mungu, Allah mjalie shifa, na dua ya watu wengi ni bora kwa uwezo wake Allah. Allah ampe nafuu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anakuomba kila baada ya khutba zako na swala mkumbuke mamangu katika dua zako. Shukrani.
inshallah. Kawaida sisi huombea watu mara nyingi, tukienda darasa utasikia tukiomba wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, walikuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, huombea. Sasa wewe ukisikia hiyo dua mkumbuke naye mamako, sio kukumbuka Waislamu wote, wakumbuka, na inshallah Mwenyezi Mungu atamfanyia sahali kwa baraka mwezi mtukufu, kwa baraka sehemu tukufu hii ni msikitini tulioko hapa, inshallah Mwenyezi Mungu atamfanyia sahali yeye na kila wagonjwa inshallah. Na sisi wazima Mwenyezi Mungu azidi kutupa afya na afwa, na wenye matatizo Mwenyezi Mungu atawatatulia matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu atawakidhia haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atawategezea mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu atawapa kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu atawabarikia katika kazi zao. Kadhalika ambao hawana waume Mwenyezi Mungu atawapa waume wema, na wenye waume Mwenyezi Mungu atawapa kushikana mpaka kuhatimishana, na wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, na wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu atawapa watoto wema pata pata inshallah, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunia hasana fil akhirati hasana, tujalie husnul khatima inda almaut, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu yoyote, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana.
La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Tupenda kutoa shukrani kwa waliopanga mipangilio kama haya ya sisi kuja hapa Mwingi, wale waliokuwa ni sababu, Mwenyezi Mungu na wao atawapa sababu ya kupata kila radhi za Mwenyezi Mungu, na wale waliokuwa simamia hapa Mwingi kutangaza, kupanga sehemu, kuwahimiza wanawake na wao wenyewe wanawake kwa wanawake kuhimizana, kutangaziana. Mwenyezi Mungu atawajalia wenye kuhimizana katika kheri. Mwenyezi Mungu awajalie wenye kupenda kheri, waishi katika kupenda kheri na waishi katika kutukia shari, wasihimizane katika mambo ya shari, na tutakabalie mema yetu na atufutie dhambi zetu na tuinue daraja zetu, atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Ahsantum wa jazakumullahu khair.